Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Fresh kama kawaida ndugu.
Shwari vipi?
Safi kabisa.
Mbona umetoka mwanangu?
Ah, tumetoka, mpira umeisha.
Wakati tiketi yako inakuruhusu na kuangalia mechi inayofuata.
Hamna, si mechi ilikuwa mechi moja tu.
Mechi moja?
Hey, wengine walikuwa wanaingia bure.
Kivipi? Unajua kama kuna final.
Sababu mechi ilikuwa ya Simba na Anakosi. Ukishachanja, ukishanunua tiketi yako ya Simba na Anakosi, basi unaangalia na mechi nyingine bure.
Au sio?
Eh.
Wao wanasema kwamba watoto wadogo disco lao huwa ni mchana, watu wazima wanaingia usiku.
Ah, huo ni maneno tu. Waka ni maneno. Kwa sababu unajua nini? Sisi kama Simba tumeamua kwanza wangetutenga. Mimi niko naona TFF wamekosea sana. Wangetutenga tukachukua uwanja wetu ule pale.
Kwa nini?
Tukajuana kwamba timu kubwa ipi. Kwa sisi hatukati tamaa na timu yetu. Japo waliofunga juzi, lakini mpaka sasa hivi timu yetu iko bora. Na sasa hivi na leo umeona mpira ulivyochezwa. Japo ndio, japo tumefunga goli moja, lakini mpira umechezwa kiuhalisia. Ndio hivyo.
Umeridhika na matokeo ambayo yamepatikana?
Nimeridhika nayo mimi.
Au kinyonge lakini?
Ah, mimi sina kinyonge ndugu yangu. Mimi sina kinyonge kabisa. Siku zote mimi sina kinyonge. Siku zote timu yangu imeanza kusuasua toka muda mrefu, lakini mimi sijaiacha. Mpaka leo nipo nao na komaa nayo.
Na bado naamini kwamba bado haipo kwenye ubora ambao wenyewe mlikuwa mnao.
Ipo kwenye ubora sasa hivi. Yaani Simba kwanza TFF niko naomba kwa ombi langu binafsi. Simba hiyo inacheza mechi mbili kwa siku. Kama mwandishi wa habari wapelekee taarifa hiyo TFF. Yaani Simba ikicheza icheze saa 4. Alafu saa 10 inacheza tena. Simba hiyo hiyo bila wasiwasi. Hatuna wasiwasi sisi.
Umeridhishwa na performance ya mchezaji gani kwenye mechi ya leo?
Fernandez.
Dibla.
Ndo wewe ndugu yangu.
Lakini watu wanazungumza bado mna ubutu kwenye eneo la ushambuliaji.
Kwenye eneo la ushambuliaji kweli, kwa mimi naweza nikasema kweli kwenye eneo la ushambuliaji tu bado inatakiwa lifanyiwe kazi eneo la ushambuliaji, kocha afanye kazi kweli. Kwa hiyo eneo la ushambuliaji hata mimi nilikuwa naona, kwa sababu hakosi tungewafunga hata goli nyingi, kwa sababu kuna pesa ambazo zilikuwa zinapigwa kwenye safu yetu ya ushambuliaji na inakosekana.
Unahisi nini tatizo?
Tatizo mwalimu ataifanyia kazi.
Au sio?
Mwalimu ataifanyia kazi.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.